Naitwa Mahmud Abubakar, shabiki wa Simba kindakindaki.
Shabiki wa Simba.
Usiangalie nguo hii, nguo tu kama nguo nyingine, ndio maana haina logo yote ya Yanga hapa.
Mtani umemuona mtani Young Africans dhidi ya Pamba Jiji Football Club.
Namsikia kwa sababu sina haja ya kumuona, kwa sababu ishakuwa familia hiyo. Unajua leo inacheza familia tu hapo. Familia ya GSM na familia ya GSM. Wao GSM juu ya GSM hiyo. Kwa hiyo hapo una uwezo wa kwenda kuangalia au unaweza usiangalie tu. Leo lazima. Nimeliona tu goli lioingia. Yaani ukuta umewekwa, ukuta hujatikisika. Yaani wameambiwa tulieni hapo hapo. Mimi napiga kwa juu kidogo ili goli liingie. Yaani familia ile ishafanya kazi yake kama kawaida.
Kwa nini unasema familia?
GSM juu ya GSM. Wewe ushakuona wapi Ulaya bosi mmoja anadhamini timu kwenye ligi moja, timu zaidi ya 4? Wewe umeona wapi? Hakuna hicho kitu. Yaani uende kokote na hata tunayofuata kwenye mipira hakuna kitu kama hicho. Yaani ni mtu mmoja anadhamini timu zaidi ya 6. Faida hapo hamna, lazima moja tu itabebwa.
Mbona mnalalamika bado mapema wana Simba Sports Club?
Sio mapema.
Goli la Shedrack Saka Boka.
Hapana, sio mapema. Kimichezo sio mapema kwa sababu mpaka sasa hivi mchezo unaweza kwa 18. Si ndio, sio kama mahesabu yangu yako sawa sawa. Kwa hiyo maana yake sio mapema. Ni muda, yani ndo tunateremka tena hivi. Kwa hiyo maana yake hapa mtu kama huyo Pamba anavyoachia mechi kama hivyo, anauza mechi kama hivyo, moja kwa moja inaleta kwenye masuala ya ubingwa, atapewa mtu fulani kwa uwekezaji aliyoweka baadhi ya timu. Kwa sababu ligi inaanza tu kama mtu ana timu 6.6 6 mara 6 maana yake 36 hiyo kama sikosei. Kwa hiyo maana yake mtu ligi ijaanza tu ana pointi 36 kaziweka kibindoni. Wewe kumkimbiza huyo mtu inakuwa kazi ngumu. Kwa hiyo ndo Yanga sasa hivi alivyokuwa. Yaani Yanga kabla hajacheza unampa pointi zake 3.
Kabla hajacheza
Yanga unampa pointi 3. Pointi 3 unampa kwenye wale wadhamini wake mwenyewe, maana yake haiwezekani. Huyu ndo tajiri. Kiwanda chake alichokianzisha ndo namba 1. Akakifilisi kiwanda namba 1, akaenda kwenye kiwanda namba 2, eti kiendelee, sio kweli. Kwa hiyo maanisha maana yake GSM kawekeza kwa Yanga, Yanga ndo mempa jina na Yanga ndo mempa kila kitu. Kwa maana yake anapotoa pesa zake zingine kwenda kuweka na sehemu ya pili kule, lazima aitetee hii kwanza ya kwanza, alafu ndo ya pili itafuata. Kwa hiyo maana yake inamaanisha Pamba Jiji ni bosi wa Yanga, Yanga ndo maana hata mkuu wa mkoa akajifanya akajiondoa. Kwa nini ajiondoe? Kwa sababu kishakuwa mkuu wa mkoa, maana yake ni rais wa mule mkoa. Watu wote wanakusikiliza wewe. Ikiwa Simba unaenda kupeleka hadi askari, unapeleka hadi ulinzi, watu wasifanye mazoezi hivi, unaingilia hadi kwenye mazoezi yao. Ikienda Yanga unajiambia, unasema mimi niko pembeni sasa hivi. Kwa nini uwe pembeni? Maana yake ushaandaa mipango kamili. Kwa hiyo maana yake wale hawawezi kuletewa fujo. Yanga walivyofika pale hawawezi kuletewa fujo, hawawezi kufanyiwa chochote kwa sababu kama wako nyumbani. Lakini Simba alivyoingia pale aliletewa fujo, mkuu wa mkoa kaingia. Mimi sijai kuona hata siku moja fujo inatokea sehemu kama hapa, labda tuseme Mbagala anatokea fujo, aje mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwenye ile fujo. Sio kweli. Lazima atume jeshi zake. Majeshi ataenda. Likishindwa la kwanza litaenda la pili, likishindwa la tatu mpaka mwisho. Lakini hamna mkuu wa mkoa anayeenda kwenye sehemu yani ya kusema eti mimi naenda kutuliza fujo tu kwa kusema eti nimeitwa. Uitwe kama nani?
ushindi wa Young Africans mfululizo anavyoshinda matokeo yake. Wana Simba yaogopeshi, maana Young Africans anazidi kuwa top kileleni na pointi zake 58 jumla mchezo huu wa leo kwa wana Simba.
Yani ili niogopeshe mimi, Natakiwa Yanga acheze na ashinde mfululizo kwenye mechi ambazo hakuna nembo ya GSM wala GBOOST wala Maxi wala nini. Hapo mimi nitasema kweli huyu ananitisha. Lakini kama anacheza mechi 6 mfululizo GSM ipo, GSM ipo, mimi haiwezi kunitisha kwa sababu najua family hiyo. Yaani hiyo ni family, maana yake hela mfuko wa kushoto unapeleka mfuko wa kulia. Mafanikio utayapata mwenyewe baadaye kwa sababu wote nyinyi ndio mnaweka hela yenu wenyewe. Kwa hiyo mimi hainitishi kwa kifupi.
Mlimbeza Jonathan Ikangalombo, leo mwalimu Amdi amemwanzisha bench baada ya siku nyingi tangu asajiliwe hajakaa kwenye benchi ya Young Africans. Leo amejumuishwa katika mchezo dhidi ya Pamba Jiji Football Club.
Kwa ni mchezaji sasa hivi anaanzia kuchezea benchi.
Kaanzia benchi leo katika
Yaani mchezaji huyo. Mchezaji mzuri anaanzia benchi. Nikuulize swali kidogo hapo hapo mwandishi. Huyu Mpanzu alivyoingia anaambiwa tu bwana leseni yako imekamilika. Alianzia benchi, alianzia kwenye mchezo?
kaanzia, lakini fitness yake bado.
Sawa, alianzia kwenye mchezo, alianzia benchi.
Fitness yake bado ilikuwa.
Fitness bado, lakini alianzia kwenye mchezo. Maana yake mwalimu kamuona huyu ni bora kuliko wao wanaoanzisha. Sawa, unawezekana wewe fitness zako hujakaa sawa, huko kimwili uko timamu, huko vizuri sawa kweli.
Lakini mwalimu akiangalia kwa jicho lake anasema huyu ni mtu mzuri. Fitness sawa ana, lakini huyu ni mzuri. Kwa hiyo manake Kalombo sio Kalombo sio.
Ikangalombo.
Ingangalombo majina kama ya Wandengereko sio Wazigua. Naona bwana kama kaanzia pale benchi manake bado. Kwa sababu siwezi kuanza kumuongelea mchezaji ambaye kaanzia benchi. Siwezi kujibu chochote kwa sababu hata ukiniambia fitness anayo mimi sitokujibu kwa sababu sijamuona, kwa sababu kaanzia benchi. Benchi shehe hata wewe unakaa. Benchi hata wewe unakaa.
Simba dhidi ya Coastal Union wana Mangush. Wanakwambia kama uwanja wa KMC walipata sare ya 2-2 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, usahau Simba Sports Club kuchukua alama tatu. Alama moja tu ndio kuambulia.
Kwa hiyo wenyewe washakubali alama moja wananipa.
Kama alama moja hivi.
Kama alama moja wananipa. Basi kama alama moja wananipa, mimi naongezea mbili za kwangu na kuja nazo. Mimi nakuja na mbili zangu. Na ile moja anayenipa inakuwa tatu. Kwa hiyo maana yake wenyewe tayari washakubali. Kama umziki unayekuja alama moja lazima inaanza nayo. Kwa hiyo kama nikianza na alama moja, maana yake ni rahisi kuzipata mbili zitimie tatu. Kwa hiyo kama wao wanaona hivyo ndio ilivyo, basi mimi nawasubiri.
Juma Mwambusi yupo.
Sio Juma, alikuwa Juma mwenyewe. Guardiola mnene. Si umeelewa vizuri? Sio Mwambusi tu. Huyo Mwambusi kuna timu ambayo alifundisha mimi nishaye kunifunga. Timu gani? Sikumbuki. Huyo Juma Mwambusi tangu anafundisha kwenye ukocha wake. Sidhani sio timu gani alishaye kunifunga akiwa yeye kama kocha mkuu. Kwa hiyo mimi anitishi. Mimi anitishi kabisa. Awe Mwambusi, awe Juma Mgunda, waungane wote. Mimi sitishi kimwandishi.
Baada ya hapo mnaanza kucheza dabi yale dabi ya kali ya koo Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Young Africans atakuwa mwenyeji. Tunatamba mtaani, tunatoboa.
Kutoboa ipo pale pale kwa kasi niliyokuwa nao, kwa sababu kipindi cha nyuma dabi zote nilikuwa nacheza nilikuwa na bomu tu. Nilikuwa na bomu, na bomu namaanisha Kibu Dennis. Ndo alikuwa bomu peke yake. Ukimuumiza yule mchezo unakuwa tukala goli 5, Kibu Dennis baada alivyoumia. Tumekula 2-1, Kibu Dennis hakuwa mchezoni vizuri. Naona. Lakini sasa hivi tumelinunua na nyuklia. Manake nyuklia ndio Mpanzu. Alafu bomu nyuklia, wewe utatoka katikati pale tuna risasi ya Teba.
Nao wanasema na bomu atategua tarehe 8 Jonathan Ikangalombo.
Aha, hilo ndo bomu lao. Yule jamaa ambaye alikuwa upande wa Mpanzu alikuwa anasugulisha mpaka Mpanzu akawa anaamua sasa kucheza yeye, kuna huko aamue acheze yeye, Kakalombo arudi nyuma, si ndio huyo? Ah, basi tunamtaka tumuone. Msije mkasema sasa fitness si ndo kwanza mchezo wa kwanza alicheza na Pamba Jiji. Nyinyi mtajua. Ili tarehe 8 ndio utajua kama wale jamaa walikuwa wananunua mechi au walikuwa wanacheza kwa uwezo.
Kwani Yanga ananunua mechi?
Asilimia kubwa. Ushahidi sina, lakini asilimia kubwa kwa vitu ninavyoviona Yanga ananunua mechi.
So quality inaamua uwanjani katika mchezo.
Quality gani shehe? Timu moja makocha watatu kwenye msimu mmoja, hiyo quality. Kwa nini quality usilete kwa wale watu ambao sio kwa na nembo ya GSM? JKT Tanzania tu hana nembo ya GSM, hana nembo yoyote inayohusiana na watu wa Yanga. Alifanya nini? Kaambulia sare, ulimi huu haelewi. Na JKT wenyewe kuwa makini tu, wangepata hata magoli mawili. Naona bwana. Ili awe bora aje kucheza na sisi. Sisi ndio tunaonekana bora. Haijalishi michezo iliyopita nyuma, ile ishapita. Siku zote hatufukui makaburi eti kwa sababu ya mfano, hapana. Yale ishapita. Sisi hatuwezi tena kuweka mahesabu, mbona tulipigwa 5, sisi tulifanya hivi. Hiyo tulipigwa 5 kule. Hii sasa hivi tarehe 8, Machi 8 wenyewe wanasema hiyo.
Ongea na mashabiki wa Simba Sports Club.
Naam. Mimi na washauri tu washabiki wa Simba Sport Club wasio na wasiwasi, mechi ya tarehe 8 tunashinda. Sijui idadi ya magoli, lakini kushinda lazima tushinde.
Ubao ubwela.
Ubaya ubwela unaendelea tena, unaanza kukamilika. Yaani kukamilika ubaya ubwela ulikoja kamilika. Tukimfunga huu tarehe 8, ubaya ubwela wetu umekamilika na hatukuti tena, kwa sababu tutakuwa tumemzidi mchezo mmoja na tumemfunga yeye. Yeye bado hajamalizana na huyo Azam ambaye aliyesababisha kule paka wahame na tugundue sindano kumbe zinatumika kwenye michezo hapa Tanzania. Tena hususan Yanga wakaamua kule kuhama. Alafu waambie kabisa wana Yanga wanaenda kule kule walikokimbia. Yaani maana yake sasa umekimbia jahanamu, alafu tena unaambiwa bwana hukumu yako ilikuwa haijaisha, rudi tena. Ndo anaenda kule kule. Si umeelewa vizuri? Alafu nilivyosikia zingine za chini, hata Tabora wenyewe wanaomba tucheze tena pale pale. Sasa sijui itakuwaje kama itakubaliwa, na kama watakubali Tabora wenyewe kuja pale wacheze tena pale pale, tutaona tena mzizi wa fitina wa sindano.
Sindano, mabomba ya sindano, mchezaji anatibiwa na sindano. Hospitali imekuwa pale. Unajua pale Azam ilikuwa kama hospitali. Yaani mabomba ya sindano sio dawa tena ya kusisimua misuli, yani ya kutulia misuli, yani kusisimua misuli.
Shukrani sana.
Asante.